Niambie bosi. Nakuja kusikiliza, ila naona umepania kuimaliza familia yako.
Simbakalia, mimi nimekuita hapa ili nikueleza ukweli.
Bashiru, wewe hivi wewe toka lini uliwahi kuwa kuongea ukweli wewe? Toka nakujua mimi sijawahi kukusikia siku moja ukiongea ukweli wewe.
Ukweli nishaongea mara nyingi sana, lakini wewe hutaki tu kunielewa. Eh? Alex ndio muuaji. Nilichokuwa nataka kueleza ni hicho. Mimi sio muuaji, muuaji ni Alex. Eh? Tatula yule binti yangu wakati anataka yani kama vile labda kunikinga mimi ili ninusurike, yule kijana akamfyatulia risasi Tatula. Mimi siwezi kumuua binti yangu mwenyewe. Kwa nini muue binti yangu? Wakati mimi na wewe tumekubaliana kabisa kwamba kipindi hiki sasa ndo wakati wa kila mmoja aweze kuchukua familia yake. Halafu tena ifikie mimi hatua za kufanya maamuzi yasiyokuwa na maana.
Bashiru, maelezo yako mazuri mno, lakini atawafaa jeshi la polisi na mahakama, sio mimi. Mimi nakuhesabu kwamba wewe ndiyo muuaji wa Tatula.
Nachokushangaa nini? Huko ulikofikia umefikia katika hatua ambayo sio kabisa. Eh? Kwa sababu wewe mimi kunifungulia kesi kule wakati mimi sio muuaji, nadhani utakuwa umekosea sana. Lakini kwenye hilo, madamu umefungua hiyo kesi, basi jua na wewe moja kwa moja utaingia hiyo kesi.
Bashiru, mimi nikwambie kitu kimoja tu. Fanya ufanyavyo, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Ukitaka ndio hivyo, utaki ndio hivyo. Kila mtu atachukua mzigo wake anaondoka nao.
Yaani kila siku akili zake yeye hazieleweki.